Yule ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo, naona ametuma ujumbe hapa, anasema jambo patanisho Gidi na Ghost, mimi naitwa Herbert Okech, ana miaka 42. Anasema sasa hivi yuko maeneo ya Kisumu kikazi, na ningependa nipatanisha na mke wangu Ruth Okech ambaye ana miaka 40, na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 20, tuko na watoto watano. Tulikosana Januari 2026, akatoroka juu ya makosa mengi ya nyumbani. Bibi yangu ni mwalimu wa high school na mimi ni mwalimu wa TVET, na akanipatia namba ya Ruth pale.
Where 20 years of marriage.
Okay. 20 years of marriage.
Where?
Kwa hivyo wacha tumpigie bwana Herbert kwanza tusikie hii mambo yao
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba tafadhali bwana Herbert, hebu shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
At least walikosana January this year.
Ndoa ya miaka 20 hiyo si ndoa ya kusambaratisha.
Ya kusambaratishwa. Mm.
Hivyo wacha tumtafute. Hello Herbert.
Yes, jambo Gidi.
Habari ya leo.
Salama.
Tumeona hii message yako, hebu tueleze nini ilitokea ndugu yangu.
Okay, bibi yangu anaitwa Ruth.
Mm.
Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 20 na kuhusiano tumekuwa kwa miaka 22 juu tulianza uhusiano miaka 2 kabla tujaoana.
Mm. Mm.
Ya sasa for the last 2 years
Mhm. Mm.
it has been a hell.
Mm.
Ya ilikuwa tukivutana pale na pale.
Mhm.
Shida kuu
Mhm.
ni ananinyima haki yangu ya ndoa.
Mm.
So hapo ndio tunaanza ugomvi, hata tunaamka usiku tunagombana juu ya hiyo, na imeenda kwa muda zaidi ya miaka 2.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hii Januari
Mm.
nilienda kumwona mtoto shuleni.
Mhm.
Kijana yangu anasoma Ubir Boys Boarding grade 8.
Mm.
So vile nilienda nikarudi, akachukua vitu zake zote akatoroka.
Ah.
Yes.
Mhm.
So ameniacha na watoto wengi juu mkubwa ako first year, mwingine ako Limuru Girls form 3, na huyo ako na wawili wadogo niko nayo wa grade 1 na grade 5.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na vile ametoka, unajua mahali alienda?
Juu nimejua mahali ameenda juu vile alitoka, alienda akakodesha nyumba kwa estate ingine hapa Kisumu.
Mm. Mhm. Mm.
So vile watoto walikuwa wanauliza mama yao, nikampigia simu nikamwambia, tafadhali watoto wanataka kujua mahali huko, wanauliza mama yao ako wapi.
Mahali huko.
Akasema nilete watoto kwa barabara tukutane, aone watoto.
Mm. Mm.
Nikaleta watoto, akaenda na watoto wakakaa nayo kwa weekend, wa weekend wanapeleka watoto
Mm.
na Sunday jioni watoto wanarudi juu wanaenda shule.
Mm.
Yeah.
Na ukijaribu kumshawishi arudi nyumbani anasema namna gani?
Anasema tumevutana ya kutosha juu ya mambo ya ndoa, hiyo mambo ya kitanda tumevutana ya kutosha. Yeye amechoka, anataka kurelax.
Mm. Mm.
Yes.
Na umefuatilia ukajua kwamba yuko peke yake ama huenda labda yuko na mtu mwingine ambaye ndiye anamshawishi?
Hiyo sijafuatilia juu mwenye umeishi nayo miaka 20 huwezi kufuatilia akiwa na hata mtu mwingine juu hiyo italeta hasira.
Mm.
So mi niliona afadhali nijaribu kuongea na yeye na simu tukielewana, itakuwa sawa, sitaki kumfuatilia.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Na mahitaji ya nyumbani ulikuwa unashughulikia kila kitu kama vile inatakikana?
Yes, unaona hata ile siku alitoroka, si nilienda kuona mtoto shuleni.
Mm.
Hata huyu mtoto yangu ako Limuru Girls, hajawahi kanyaga hiyo shule, ako form 3.
Mhm.
Mimi ndio nilimpeleka mtoto msichana kama anaingia, wakihitaji wazazi, mimi ndio naenda.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah, yeye hajawahi enda. Hata mtoto mkubwa alikuwa Kenya High, mi ndio nilimpeleka, mi ndio nilikuwa nashughulika. Saa hii ako first year Eldoret University.
Mm. Kwa hivyo Mm.
Na chakula huwa mimi hata ndio hawana watoto wamekataa kwenda na yeye, mi sipeani pesa ya chakula, mi nanunua.
Mm. Mm.
Nikitoka nikitaka kazini nakuja na supper na breakfast.
Mm. Kwa hivyo chanzo cha nyinyi kukosana tu unasema ni haya mambo tu ya kinyumbani ya kukunyima tendo la ndoa.
Hiyo icha juu sasa tukikaa sasa, unajua lazima ujihisi unataka kama mwanaume,
Mm. Mm.
na yeye ana resist, na hapo ndio tunaanza kugombana.
Mm.
Yeah.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana eh? Haya, tunapigia mke wako sasa hivi ili
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
tunamtafuta mke wa Bwana Okech ama Bwana Herbert ili waweze kupatana.
Ghorofa, eh? Hiyo chini ya ghorofa, lo?
Hello, naongea Ruth, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Mm.
Sijui kama unasikiza Radio Jambo
Yes.
mara moja moja. Hello, unanipata?
Nakupata.
Sasa mzee wako ametutumia SMS hapa na alikuwa naomba kama tunaweza kuongelesha kama unaweza rudi nyumbani, kwa sababu anasema mlitengana kidogo na hadi wa leo haujaweza kurudi nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ametuomba tu kwa sababu huwa tunasaidia waliokosana waweze kuelewana. Kwa hivyo ametutumia ujumbe akisema kuna vile mlikosana na hujaweza kurudi nyumbani.
Mm. Ya, tulishaongea naye.
Mm.
Mi nilimwambia aache nipumzike because anipumzike kidogo because tunakosana kama tuko pamoja, na si vizuri watu wapigane kila saa.
Mhm. Mm. Mm. Kweli.
Hata nikirudi saa hizi bado tutapigana tu, so nilitoka tu niende nipumzike kidogo, alafu nitarudi tu, hakuna shida, hakuna pali naenda because nimekaa na yeye 20 years,
Mm. Mhm. Mm.
hakuna pali naweza enda.
Ah, okay. Kwa hivyo
Nataka tu nipumzike kidogo because ni kama hata akili yangu ilikuwa inaenda kuruka
mm.
because ukikaa na mnabishana kila saa, mnavurutana, si kitu mzuri.
Mm. Kweli.
Si kitu mzuri. Ni tu nikitoka hivyo alikuwa ananishtua kuniambia maneno zingine, na hizo sioni kama ilikuwa inanipatia peace because hiyo sasa ni inafaa ikuwe mambo ya serikali
Mm. Mm. Oh, ni kama alikuwa anakutishia tishia pia.
because mtu akikutisha nitakuua, nitakuchoma hapa ndani ya nyumba, hiyo sasa si mzuri.
Mm. Mhm. Ah, hiyo si nzuri hata kidogo. Mm.
Na mtu akitoka ati anaenda kupumzika, unamwacha tu apumzike.
Mm.
Unajua hata mtoto wako akitoka aende street, huwezi mchukua by force ati sasa rudi.
Mm. Mm. Una mm.
Unapewa tu muda, unapumzika. So long as you have not gone anywhere, there's no problem because hata amejua pali naishi,
Mm. Mm.
amejua vizuri. Hata jana alikuja akajiingiza by force, sikumtoa, nikamwambia tu mimi aache tu nikae hapo
Mm. Mm.
na niombe Mungu, Mungu atatuonekania, but hakuna pali naenda because sisi tuko na boma, tuko na houses in many places.
Mm. Ah, okay. Okay. Na ni sana sana huwa mnakosania mambo gani? Mambo kama gani?
You know, when you stay with somebody for some time, kuna vitu inafanya saa zingine we cannot know, but unaweza pata roho ya mtu inarudi chini, so sometimes you are not interested again.
Mm. Mm. Mm.
So when you're not interested, you find someone is forcing you.
that you have to get interested by force. Such cases, they are not good, and it makes the problem to be more. That's why ukipata nafasi huyu akae peke yake afikirie, we pia ufikirie, ni mzuri zaidi, badala kukaa tu na mnavurutana kwa kitanda kila saa, huo inatoka, anakupiga, anakuvuruta, inakuwa uchungu sana.
Na si vizuri hata kidogo. Okay. Bwana Herbert yuko hapa kwa line. Herbert,
Yes.
umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimemsikia vizuri sana.
You have a very mature wife, my brother. Vile nimemsikiza tu.
Hata mimi najua, hata ndio maana sitaki aende mbali, lakini shida ni pale tu, hatuna shida mali yoyote, pale tu kwa kitanda linaleta shida. Lakini unajua ikikuwa mara moja mara mbili uta understand, lakini ikienda miaka 2, si hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida yangu na yeye.
Lakini hiyo mnaweza
This call is now being recorded.
nafikiri kwamba hii ni mambo ambayo mnaweza suluhisha, kwa sababu najua pia mmekuwa kwa ndoa kwa muda mrefu. Inaonekana labda ile fire ya ndoa lazima muianzishe tena ili muweze kuna vile unaweza leta mapenzi mapya ili mke wako aweze furahia, kwa sababu vile ameeleza, anasema mmezoeana mpaka sasa inakuwa ni routine, inakuwa ni kama sasa ni vita.
Mko kwa routine.
Lakini kuna vile unaweza anzisha hayo mapenzi tena ili aweze kukubali.
Si unajua hizi vita inatoka kama upande wa kwake, juu yeye ndio ana resist, si mimi. Unajua kama ingekuwa mimi naona naweza ona vile nitafanya kama mimi ingekuwa yeye, lakini yeye hataki kabisa. Mara ananivuruta, nikimgusa tu hivi ananisukuma. Sasa ugomvi inaanzia, kwa nini unanisukuma? Unajua hii swali kama hayo. Sasa hapo vita inatokea. Sasa zingine unafuata usiku kucha, hata saa 8 tumekaa keti chini tunavurutana, tunatatua mambo.
What if Bwana Herbert, what if ujikumbushe wakati mlikuwa mnachumbiana, wakati ulikuwa unamletea maua na chocolate.
Na sasa aliona yeye aende akae kae. Yes.
Siku moja ukuje tu nyumbani umebeba chocolate na maua, mwambie mke wangu, today I want to revive, to revive our love wakati tulianza.
Yeah, nikisema hivi anasema hiyo I'm pretending.
Unafikiri atakataa?
Hiyo si true love. Anasema hivyo. Sasa hiyo unaona shida yake sasa. Nimejaribu hata hayo, nimejaribu hata niende tulale kwa hoteli. Anasema hiyo na pretend. Hii hakuna love hapo. So amekuwa ngumu kabisa.
Ruth,
Yes.
kwa nini unakuwa mgumu hata mzee akijaribu kuleta ile mapenzi ya zamani?
Okay, the reasons why I was saying that he was pretending. Reason number one, we've tried because this challenge has not started today. Huko mwanzo nimejaribu, nimelimwambia if you find somebody is not interested in you again, you give such a person time, na hiyo roho inaweza rudi tu. Nikamwambia allow me even to stay where the children are staying. Allow me so that we just stay together, but hiyo mambo yenye inatusumbua tusilazimishe. Then within he wants to force it by force. Now why I say he's pretending, sometimes he may tell you vitu mbaya mbaya, some bad things, eh?
Ambayo inakuumiza roho.
And then sasa hiyo kitu roho yao kikishaenda, then ni kama anarudi anakushika. Unajua sasa yeye ako kwa raha zake.
Na ashakuumiza roho.
Ashakumiza, amekwambia vitu zenye hazifai. Like kuna siku alinipiga ngumi sana kama tuko kwa kitanda, nikamwambia no, this one I don't want, and he's forcing it.
Anakupiga ngumi na bado anataka mapenzi.
Roho inaenda. It is very normal. Heart contains everything.
Ni kweli. Very true.
Once your heart does not allow such things, you just have to take some time so that hiyo roho irudi.
Na nikamwambia, in this world you never know. There's something or some people that have done something so that maybe usikuwe interested tena again na mtu mwingine. So nikamwambia leta tu, wacha tungoje tu tuangalie hii shida inatoka wapi. But see now, wewe nikikuja, you want to target me, you want to do anything that you want on me because you married me. Sasa wewe ukimwambia sana, nasema hii mambo ni kifo tu itatutenganisha, sijui nini nini, anakuthreaten na mambo ya kifo and such ones. Mpaka siku moja akaniambia, wacha nikwambie, if you are not interested and you cannot sleep with me, this thing will cost you, and I'm telling you, it will cost you one day.
Ai, Herbert.
Na niko naye kwa kitanda, and you know, threatening life, hata kama hiyo roho inataka kukuja, it will not, because sasa inakuwa ngumu. Somebody is threatening you, it will cause you death and such like. How do you love such a person? Ni ngumu, my friend, ni ngumu. And he is somebody that even tried such those bad things on me. So inakuwa ngumu. So ndio nikamwambia mimi nimeenda tu nimekaa pale anakaa na pale nakaa si mbali vile. Because I'm a teacher, I'm supposed to attend to my duties, I'm supposed to teach kids. Nikamwambia aniache tu hapo nipumzike na sini stress. Because alisema anaweza kuja achukue hata vitu zangu afanye nini, maneno zenye si mzuri mzuri. Sasa nikamwambia even me tumewahi kosana, but sijai kukuthreaten, naweza kukuua, naweza kufanyia kitu mbaya. Because when you marry, marriage, kuna marriage na divorce. Tunaweza sema kama imetushinda tu divorce. Si ati kama imetushinda mtu mmoja wetu lazima kufe. Inakuwa very painful.
Okay, Bwana Herbert, eh?
Yes.
What you guys are going through ni normal, hufanyika kwa ndoa nyingi ambapo unapata kwamba kama mmekaa Yes.
No, unajua Bwana Gidi, kenye sielewi, somebody cannot be in the mood for a day, 2 days or 1 week, 2 weeks. That one you understand, si ndio? But this one week goes for over a year. Unajua sasa anakukaiusa miaka mzima. What will you do as a man? The whole year, imagine the whole year. Unajua hiyo ndio inaniletea uchungu sana. Juu mi I can understand akinisema nimechoka na sisikii poa for a week, even 2 weeks. I have no problem in that. Lakini hii inaendelea kwa miaka, inaendelea kwa miezi.
Na ndio maana amesema hivi.
It's like mtu anatafuta sababu ya kutoka kwa hiyo ndoa. Sasa anataka hii sababu itoke kwako. Sasa anakusukuma juu anajua you are a man, you cannot withstand sleeping with a woman next to you na umejinyima tu hivyo hivyo for even a month. Anajua uwezi. So anakusukuma kwa ukuta ili kosa itokee upande yako.
Okay.
Lakini ni kama ameamua kuna kitu anataka ama anataka kutoroka kwa hii ndoa. So ananisukuma ili kosa ionekane upande yangu.
Bwana Herbert, Ruth amesema waziwazi kwamba hakuna mahali ataenda.
Yes.
Anasema mko na hata boma na hiyo ni boma yake. Ameeleza vizuri. Kile ambacho anaomba tu ni kwamba umpatie space kidogo, ajiangazie na ajipumzishe akili, alafu mnaweza anza upya tena. Unaelewa? Na haya ni mambo hufanyika, people separate.
Hiyo naelewa vizuri sana. Lakini hiyo space. Unajua space ikikuwa hata for 1 week, 2 weeks, 1 month, una understand that's a space. But hiyo space inaenda kwa miaka 2, hiyo ni space gani? Kwa ndoa.
Okay.
Hiyo ni space gani unasema? Unajua, I don't understand some few things from her.
Okay. Labda niulize.
Mtu akitaka space, anaomba space even for 1 month. Hiyo ni space, si ndio? Ajifikirie. Hiyo unaelewa. Lakini hiyo space inaenda 2 months, 3 months, inaenda miaka. Hiyo ni space gani kwa ndoa?
Lakini Herbert, Herbert, you and me know that mambo ya roho hailazimishwi. Tunajua hiyo. Mambo ya roho hailazimishwi. Eh? Let it take a natural course. Unaweza mpatia space hata ya wiki moja ushtukie after the second week anakuja nyumbani. Hivyo ndio wanawake huwa, atajileta tu, utashtukia amejileta, nasema baba nani?
I don't have problem with a space for 2 weeks, even for 1 month. Lakini space yenye niko nayo na shida kuzidi mwezi moja kuendelea. So that's why nachanganyikiwa.
Okay, Ruth.
Yes.
Madam Ruth, Wewe unaona akupatie space ya muda gani hivi?
Yes. But tangu nitoke ndio one month.
Ni one month tangu toke, eh?
So nilimwacha because vile nilikuwa nimetoka alikuwa anasema ati huwa natoka toka na narudi, eh? Sasa nilikuwa nataka anipe space roho yangu irudi.
Roho yako itulie.
Umejua, usiwezi sema ati now give me one month, sasa my heart will be okay ama roho yangu itakuwa sawa. Hiyo nitakuwa najidanganya because you never know. Mtu mwenye anaenda kupumzika, anaenda tu kupumzika, aone niko sawa, let me go back. Haizi enda ati anaenda alafu nimwambia sitaki niende, alafu nikuwa nikirudi rudi. Mmoja sasa hiyo itakuwa mchezo. Anipee tu muda, asini threaten, but what he will be doing sitaki nijue. You know, as a man, he may decide he wants to do something. Sina shida, so long as he cannot affect me. Sijachukua kitu yake yoyote.
Na acha nikuulize Ruth. Are you seeing someone else or communicating with someone else ambaye ametoa attention yako kutoka kwa ndoa yako?
Hakuna, hii hakuna.
Hakuna.
Hii hakuna, hakuna mwenye naongea naye, hata yeye amejua.
Hata rafiki.
Gidi, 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 hiyo si kutaka niende pale, but saa hii vile umeleta hiyo, wacha nimwambie uwazi. Tuko na watoto watano. Nne wa kwanza ni yangu, ya huyo ya mwisho wa tano ni ya nani? Muulize aseme. Muulize tu kwa uwazi tu.
Okay, Ruth.
Kama anasema kuna, unajua kuna vitu vingine inaniuma, hizo ndio inaniuma, nimemsamea kuja tuishi pamoja, analeta shida tena.
Yes.
Ruth, mtoto wa mwisho ni wa nani?
Okay. Wacha hiyo mtoto ya mwisho amejua. Kuna vile tulitengana now 5 years ago. Vile tulitengana 5 years ago ilikuwa anani stress, anani threaten mpaka akanitoa kwa nyumba. Akasema nitoke. Sasa vile nilitoka tulipatana na rafiki yangu wa kwanza, hata yeye amejua. Nikamwambia wazi, I'm tired with this marriage, I'm in another relationship. So when I was in this relationship, tukapata mtoto. Aka insist lazima nirudi hata kama huo mtoto wako. So I was in another, amejua, I would my parents know, hata wazazi wake wamejua.
Okay, kwa
So that one happened.
Okay.
Yeah.
So Gidi, sasa unaona nikisema akona mambo yake fulani, ndio maana mi sitaki hiyo, si ndio nimemwambia uzuri, ngoja tungoje hiyo muda uishi, lakini muda akikuweke kwa muda ya nini ya one year, anakukausha kwa nyumba ili utoe nini ubehave vibaya, aseme wewe ndio mbaya. Mbona akae tu asikae tu kama bibi ya nyumba, nitake kila kitu kwa bibi yangu, alafu aone hiyo shida inatokea wapi?
Okay. Herbert, eh?
Yes.
Mimi nitakueleza hivi, eh?
Yes.
Haya ni mambo ya kiroho, mambo ya mapenzi. Hailazimishwi. Hata kama ameamua anataka kukuacha, huwezi mlazimisha arudi. Kwa hivyo kama ameomba space, mpatie. Mpatie space.
No, ndio nasema, but instead of wasting time atimpe muda, Si make up her mind aseme hii ndoa naitoka kwa hii ndoa ikuwe hivyo. Why keeping me in waiting bay for so long?
Okay. Hiyo itaamulika tu ikiwa ataweza kutorudi.
Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe pia unaweza kaa uangalie, upime, ukiona ni kama anakaa sana, you can always also decide to move on with your life. Kwani kitu najaribu kuambia hapa ni kwamba mambo ya mapenzi usilazimishe, ndugu yangu. Kama ameamua ni unakubali.
Siwezi kubali akiamua, mi nataka mambo mawili, aende kabisa kwa maisha yangu ama arudi. Those two things, mi sitaki mambo ya kungoja. I want only two things because there are only two things which can happen.
Tunaweza kaa pamoja ama tunaweza achana. Hiyo kungoja hakuna space. Me, I don't have that space in my life ya kungoja. That place is absent. I don't have it. Nimengoja ya kutosha.
Ruth, unasemaje hapo?
That space is not there.
Mi nasema vile nikwambia, tuko na home pamoja, tuko na vitu pamoja. So there's no way I can go to. Si niko na watoto wanne. Hata nijidanganye leo, hiyo mambo imeisha, it will still not work. Si hao watoto wanne lazima wapewe space yao.
Kweli.
So mimi nimekaa hapo for 20 years. We have houses and there are many houses, karibu 9. So my space is there. If he wants to move on, he can just move on. Mimi sina shida. Lakini aache roho yangu itulie. Si naweza fanya makosa kubwa nirudi hata leo, alafu tuanze kupigana tena. It will not make any sense. Nilikuwa naomba tu nipumzike, nipo hakuna pali naenda. Hata kama naleta mtu, huyo mtu ajue tu wewe ni mtu wa pili. Lakini mimi nimekuwa haizi ni rub vile nataka vitu zikuwe rub hivyo. It cannot be rubbed like that. Na vitu zifanyike ati lazima rudi leo ama aende kabisa. Things cannot work like that. Maybe akiona nimeenda, he can, because hata ningependa kuenda, siangenipata, siangepata tu nimeenda na mtu niko somewhere. But amejua pali yako, niko shule, hata gari langu iko hapo shule, anakuja anachukua. There's no problem. You know, the things you cannot just make your decision ati huyu msichana sasa aende tu. Because he's saying it is easier said than done. Sasa saa hizi niseme hata nimeenda. Now will he stand his ground? It's not very easy. Lazima ajue vitu after some time, ukishafikiria inakuwa mazuri. So anipe tu time, ni tu asinisumbue na kuthreaten ama kutafuta pali niko, because inanipatia sasa chance nitumie authority, which is not good. Mja mtu akakuja pale huko, anakuja by force, anakuthreaten, it's very bad. So hiyo ndio saki. Lakini sina shida na yeye, hata kusupport watoto, kufanya nini, kama kuna challenge na support, maisha yetu inaendelea. But hiyo tu ya kupigana tu, nirudi tupigane kwa kitanda tu ndio sikuwa nataka. Hiyo tu. So mimi namuomba tu, there are situations you must accept in this world. Hata kama ni death, you have to accept. Kama situation imefanya ni kama amsikilizani and you don't know the reason, you give yourself time.
Kweli.
So anipe tu muda, nikae tu, mimi hakuna pali naenda. I'm still his wife. Mimi niko, hakuna pali naenda. Kama kuna support iwe fees amejua, mimi nalipa tu kama kawaida. Hata wakikosa kitu nafanya, there's no problem. Hiyo mambo ya kubishana, because we are even affecting the children. If I come back, hao watoto pia wako na future. Lakini kama mnabishana kwa kitanda every day, mpaka siku moja our young nini, our eldest daughter akasema mimi sitaoleka kama hivi ndio watu wanaishi.
Ai, si vizuri hata kidogo.
So hakuna haja tukae pamoja alafu tunakosea watoto, tunakosea watu wengi. Akae tu pali yako, mi pia nikae pali niko, na maisha iendelee.
Okay, Herbert.
Yes.
Mimi naomba tu kama inawezekana, patia mke wako muda kidogo na ataweza kurejea. Baada na kupenda na baada na kutambua kama bwanake. Mpatie time. Hiyo ni sawa?
Yeye ni sawa, lakini mimi kwa upande wangu muda nimeshapeana. The problem is hata akirudi abadilishi vile matendo yake kwa kitanda. Hiyo ndio shida.
Okay.
Hakuna shida ingine, hatuna shida ingine. So kama atarudi akibadilika hiyo lakini kama hajabadilika mi nirudi juu, bado tutaenda tu round round, tutarudi tu pale tulikuwa.
Okay. Ruth. Ruth. Okay. Okay. Ruth, hebu patia bwanako assurance kwamba hii mambo ya kitanda utaweza kurekebisha.
Yes.
Anataka hii assurance.
Sasa umejua, amejua hiyo ndio shida, and that's why I'm out, si ndio? Na hii shida pia ati si imeanza tu ati sasa mambo ya kitanda amekataa.
Hii shida imetokezea kulingana na kukosana. Umejua kuna kukosana, everything is in the brain.
Anaharibu mood, anaharibu mood.
Sasa hii everything is in the brain, si ndio? So mkifika hapo things cannot, because ukirudi umejua kuna matusi, kuna nini, kuna nini, hiyo kitu.
Kwa hivyo Bwana Herbert pia ajirekebishe, ahakikishe kwamba kuna amani, kuna upendo, na hayo mambo yote itanyooka, itarudi kama kawaida.
Yes. Itarudi kama kawaida.
Unasikia Bwana Herbert?
Nakuelewa, lakini unajua yeye ni mwalimu ya kemia, anafundisha chemistry.
It should also start from you. It should start from you.
Hata research, hata ni experiment ikifanyika, if you use the same reagent and the same solution, can you expect a different answer? Muulize tu, yeye ni mwanasayansi.
Herbert, wewe
So lazima yeye pia ajirekebishe. You cannot use the same style, the same experiment, the same reagent and you get a different answer.
aya.
Hii haitakuwa rahisi.
Kwa hivyo Herbert, mimi nafikiri kwamba mke wako yuko sawa na ako dedicated kwa hii ndoa yenyu.
Yes.
Kwa hivyo kile ambacho naomba tu mpatie time, alafu wewe pia jaribu kuleta amani.
Yes, I think Gidi, acha pia mimi nizungumze.
Wewe kama experienced in marriage.
Mzee, unajua the problem iko na watu wawili, lakini Herbert ndio lazima a make a conducive environment.
Environment, yes.
Yes, jaribu kuongea na mke wako vizuri. Hizo mambo za kuthreaten mwanamke usikuwa unafanya hivyo, hata kama ndio unajua kuna tension, kama amenyimwa tendo la ndoa inaletaga pressure kwa mwanaume.
Usiseme. Kweli.
That is normal. Kwa hivyo na yeye hana ana outlet, the only outlet ni bibi yake, na bibi yake ndio huyo anaonesha hivyo.
Normal, yes.
Kwa hivyo Herbert, wewe create an atmosphere ambapo bibi yako atakuwa akirudi, matusi uache, kumtisha uache, make it mwanze kukua friends kwanza, mweke hiyo urafiki, mwe friends, alafu mwanze kuongea.
Yes. Leta ile urafiki tena.
Na ukipeleka maua labda shuleni asiseme you are pretending. Hapana, akubali kwamba ni maua ya mapenzi.
Kweli.
So it is a give and take situation kwa wote wawili.
Kweli. Kwa hivyo Herbert, umekula time yetu sana, hata habari zishapita.
Yes.
Kwa hivyo itabidi tumalizie patanisho na wanajambo wataweza kupatia ushauri hata zaidi, eh?
Okay. Okay.
Lakini mimi nawatakia kila laheri. Naomba Ruth,
Yes.
ikiwezekana usikae sana nje, rudi kwa ndoa yako na muanze upya, na muanze upya, usikae sana nje, sawa?
Kweli.
Okay.
Asante sana. We'll do a follow up, tutawatafuta tena ili tuongee hata zaidi.
Ni sawa. You do a follow up and then we'll talk later.
Thank you. Thank you so much. Na asante sana Ruth, eh?
Okay. Thank you.
Herbert,
Thank you so much.
Yes.
asante sana. Tunawaombea kila laheri, eh?
Okay.
Asante sana na muwe na siku njema.
We?